Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Tunda Man, lakini hili jambo ambalo amelifanya Tunda Man bwana linamuhusu Harmonize Konde Boy moja kwa moja. So situation imeanzia mbali kidogo, naweza kukuelezea vizuri kabisa kwamba hii game bwana ya mziki wa Bongo Flava imegawanyika katika sehemu kama mbili hivi kama sikosei. Yani hawa wasanii a celebrity artist wamewagawa wasanii wenzao katika sehemu kubwa mbili. Kuna wasanii ambao nikizungumzia A-list celebrities hapa nazungumzia Diamond sana sana na Harmonize ambao ndo wanaonyeshana ushindani wa hali ya juu. Pamoja Kiba pia naye pia ni A-list celebrity, lakini tukizungumzia wasanii wakubwa ambao wanaleteana ushindani wa hali ya juu kwa sasa hivi ni Harmonize na Diamond Platnumz. Zamani ilikuwa ni Diamond na Alikiba, lakini the way ambavyo competition imezidi kuonekana, inaonekana kwamba competition imekuwa kubwa sana kwa upande wa Harmonize na Diamond kuliko kwa upande wa Alikiba, japokuwa Diamond anajitahidi sana kukwepa hii issue, anajitahidi sana kumkwepa Harmonize, lakini still point iko pale pale. Sasa jambo ambalo tumelinotice bwana ni kwamba kutokana na hii competition ambayo ipo kati yao, tumeona kwamba Harmonize na Diamond kama vile wameigawa hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava katika sehemu mbili, nikiwa namaanisha kwamba kuna wasanii wenzao ambao kuna wasanii ambao wanamsupport zaidi Diamond, lakini pia vile vile kuna wasanii ambao wameshadhihirisha kabisa wazi kwamba wanamsupport zaidi Harmonize. Umeona? Kwa hiyo hii industry inaweza kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wameshajitenga, yani wametengana hivi kwa namna moja au nyingine, na ndio maana naweza nikakutolea mfano kama unakumbuka vizuri bwana, kuna kipindi Harmonize alikuwa ameandaa show ambayo show yake ilifanyika pale Tabata, ile ilikuwa inaitwa Afro East Carnival kama sikosei. Umeona bwana, Afro East Carnival bwana ilifanyika Tabata pale jijini Dar es Salaam, Tabata shule, na Harmonize alialika wasanii wengi sana ndani na nje ya nchi. Kuna wasanii walitoka Rwanda, Burundi na sehemu nyingine tofauti tofauti, Kenya, walikuja kuperform hapa Tanzania. Lakini kitu ambacho tulikinotice bwana, na Uganda pia vile vile Eddy Kenzo alikuwepo. Sasa kitu ambacho sisi tulikuja kunotice ni kwamba katika posters ni kwamba Harmonize alitangaza kwamba Jux naye pia atakuwepo, lakini Jux mwenyewe akakanusha kwamba yeye hawajawasiliana naye na hawezi kuwepo katika hiyo show kutokana na kwamba hawakufanya mazungumzo na yeye, kitu ambacho na akasema kwamba wamemkwaza sana issue ya kumweka katika posters za show ambayo yeye hana habari nayo. Kitu hicho bwana kiliibua hisia za mashabiki, mashabiki wengi sana wa Harmonize hawakupendezwa na hilo jambo. Waliona kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba Jux bwana anamkataa Harmonize kutokana na kwamba anajitahidi sana kuwa karibu na Diamond Platnumz. Yani Jux bwana mwanae ni Diamond. Kwa hiyo akiwa karibu na Harmonize atakuwa kama vile anaharibu relationship yake yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama vile Jux alikuwa ameikataa ile show kisanii fulani hivi, yani kiaina. Umeona bwana, hivyo ndivyo situation ilivyokuwa na hivyo ndivyo ilivyokuwa imesomeka, which means kwamba mpaka hapo watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba Jux alikuwa amejiweka upande wa Diamond Platnumz, kwa hivyo basi hawezi akamsupport Harmonize kivyovyote vile, kama vile kutokea katika ile show ambayo Konde alikuwa ameiandaa. Hicho kitu Konde Gang walielewa na wakamtoa Jux katika ile posters, na of course na Jux kweli hakutokea katika jukwaa, lakini tayari mashabiki wakawa wameshaelewa nini kinachoendelea. Lakini pia ukiachana na Jux, vile vile bwana, kuna wasanii wengine kadhaa ambao pia na wenyewe pia wameonyesha kabisa kwamba ni wazi hawa roll na Harmonize. Umeona bwana, kuna wasanii wameonyesha wazi kabisa kwamba hawa roll na Harmonize kabisa, lakini pia vile vile hata machawa nao wako the same way, kwamba ukimwangalia mtu kama Baba Levo tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye of course sometimes anakuaga hanaga ubaguzi na anasifia baadhi ya kazi za Harmonize, lakini most of the time ni kwamba Baba Levo anakandia kila kitu ambacho anachokifanya Konde. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini kuna chawa mmoja ambaye kidogo yeye amekuwa anaingia almost kwa kila msanii. Tulimwona akiwa yuko karibu na Harmonize, akiwa karibu na Alikiba, lakini pia vile vile akawa karibu na Diamond Platnumz. Hapo namzungumzia Mwijaku. Mwijaku yeye alikuwa na role na wasanii wote, lakini still kipindi ambapo yuko na Diamond Platnumz ilikuwa inajieleza kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri ni kutokana tu na alikuwa yuko na Diamond kimaslahi ya waziwazi. Of course wengine wote hao wanaonekana kabisa kwamba wako na Diamond kwa sababu ya maslahi, lakini Mwijaku ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ni wazi alikuwa pale kutokana na mkataba ambao alikuwa amesaini na kampuni ya Diamond Platnumz ya kubeti. Hivyo basi akawa karibu naye, pia akawa na role naye katika baadhi ya show na baadhi ya maeneo ambayo Diamond alikuwa anafanya ziara. Kwa hiyo mpaka hapo ikawa imeshaeleweka intention ya Mwijaku ilikuwa ni nini kuroll na Diamond, lakini moyo wa Mwijaku unaonekana kabisa kwamba anamkubali sana Harmonize na Alikiba. Umeona bwana, lakini tumeona wasanii wengine ndo hivyo wako Wako 100% kabisa wameshajitenga upande mmoja. Sasa hiki kitu pia kimeendelea, ni kitu ambacho kinaendelea, na hata hivi karibuni bwana, tunafahamu kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Tunda Man bwana amefanya interview, na katika interview ambayo ameifanya Tunda Man bwana ameweka wazi na yeye pia kitu ambacho nilichokuwa nakizungumzia hapa. Tunda yeye bwana ameonekana kwamba yeye yuko upande wa Harmonize 100%. Umeona bwana, yani Tunda humwambii kitu kuhusiana na Konde Boy kwa sababu Tunda ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi na Harmonize na ngoma yao of course ilifanya vizuri sana, nadhani unaijua Mtumbadi au Badman, ni moja kati ya track kali sana mule ndani. Tunda ameumiza kwenye chorus na baadhi ya verse ambazo alikuwa ameziingiza katika hiyo ngoma, lakini pia vile vile at the same time naye pia Harmonize alikuja alifanya verse ambazo zilikuwa ni kali mno, very inspirational. Lakini pia vile vile ule wimbo sio tu kwamba ni inspirational song, lakini pia vile vile ule wimbo unaweza ukapigwa hata sehemu za dance, watu wakaroll nao kama kawaida. So ni ngoma kali sana Badman au Mtumbadi, na inavyosemekana kwamba ile video na production nzima ya ile ngoma kuanzia audio mpaka video, Harmonize ndiye ambaye alikuwa amegharamia mwanzo mwisho, kitu ambacho Tunda amekuwa akikiappreciate sana kutoka kwa Harmonize, na Tunda ameonyesha kwamba yuko very loyal. Yani Tunda ameonyesha kwamba yuko very loyal kwa Harmonize. Ndio maana wadau wengine wanakuambiaga kwamba wanasema kwamba loyalty is better than love, kwamba mtu akiwa loyal kwako bwana, hata kama ukiwa umemkera, lakini still bado anaweza akafanya kitu sahihi juu yako, tofauti na mtu ambaye anakupenda, ukimkera bwana, anaweza akabadilika kabisa akakudhuru. Umeona, ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba loyalty is better than love. So loyalty ambayo ameionyesha Tunda kwa Harmonize ni ya hali ya juu, kutokana na kwamba ukizingatia kwamba Tunda Man chimbuko lake ni Tip Top Connection na Tip Top iko very close na Wasafi. Umeona, Tip Top ni ile gang ambayo alikuwa inasimamiwa na Babu Tale kutoka Manzese, lakini pia vile vile Babu Said Fella yeye alikuwa ni mtu wa Temeke kule, ambao yeye kwake ilikuwa inaitwa TMK. La sasa Fella na Babu Tale wote ni mameneja wa Diamond Platnumz, na Tip Top Connection ndo wasanii wa Tip Top Connection wakina Madee, unakutana na watu kama vile wakina Hamisi Kasimu Mganga na pamoja na Tunda Man mwenyewe. Lakini Tunda Man japokuwa yeye anatakiwa awe na relation kubwa sana na Wasafi, lakini still Tunda Man yeye amedondokea upande wa Harmonize. So ngoma yao ndo hiyo alifanya, lakini pia vile vile Tunda akazungumza kuhusiana na hiyo situation. Amekuwa tofauti kidogo na wasanii wengine kama vile Dully Sykes, tunakumbuka naye pia ni moja kati ya watu ambao walimkataa Harmonize mara tu baada ya kujitoa WCB. Harmonize alitumia kipande kidogo cha wimbo wa Dully Sykes katika ngoma yake, na Dully akasema kwamba atafuata sheria na atamfungulia kesi kuhusiana na yeye kutumia nyimbo bila makubaliano, kitu ambacho Harmonize aliona kabisa kwamba ni ile ilikuwa ni kama vile uchochezi ambao ameupata kutoka WCB, au kwa namna moja au nyingine ni kwamba alikuwa tu hataki kujihusisha tena na Harmonize, japokuwa ameshafanya kazi nyingi sana pamoja na zote yeye ndo alikuwa anagharamia Harmonize, lakini Dully Sykes alisahau yote hayo na akasimama na hilo moja tu, kitu ambacho kilimuumiza sana Harmonize, na akazungumzia hilo swala wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Tunda Man amekuwa tofauti kabisa. Interview ambayo Tunda ameifanya bwana, ameulizwa je, kwa sasa hivi anaweza akafanya kazi na Diamond Platnumz, ambapo Tunda Man amesema kwamba hawezi akafanya kazi na Diamond, na akasema kwamba Diamond mimi simtaki kabisa kuwepo katika ngoma yangu yoyote ile, na hata kama yeye mwenyewe akitaka kunishirikisha mimi katika wimbo wake, huo wimbo mimi nitauchukua na nitaenda kuimba na Harmonize, kitu ambacho kimeonyesha kwamba jinsi gani Tunda yuko very loyal kwa Konde Boy. So kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hilo, akaandika kwamba wameonyesha hiyo interview, alafu hapo akaandika chini kwamba siwezi kufanya wimbo na Diamond, hata kama ni wimbo wake nitaenda kufanya na Harmonize. Hayo yamekuwa ni maneno ya Tunda, na huko mitandaoni hiyo video imesambaa sana, nikaona nikuletee na kukuelezea kidogo background jinsi the way game ilivyo mpaka haya yote yanakuja kutokea. Nawe pia ukiwa kama mdau, basi unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, na tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.